GIANTMAN, hit them up with this one.
Ukilitaja jina la msanii Burna Boy unamzungumzia msanii ambaye ni mkubwa globally, si tu hapa Afrika, licha kuwa anatokea Afrika, na unamtaja msanii huyu katika engo ambayo kila muda anatudhihirishia ukubwa wake kutokana na nyakati, lakini sio hivyo tu, nafasi ambazo anazipata na kuzitumia kulingana na talanta ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukimzungumzia Burna Boy upande wa muziki kwa albums, lakini pia rekodi kama kuwa nominated na kushinda paka tuzo kubwa kama Grammy, BET na kadhalika, lakini kwa sasa tunaweza kusema msanii huyu anazungumziwa zaidi ama watu wamekuwa wakimuhitaji zaidi kuitoa huduma ya kufanya performance kuliko kuachia kazi yote ya kimuziki. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021 kuja mwaka 2022, msanii huyu amekuwa akizungumziwa kwa kukutana na mashabiki zake live kwenye arenas kubwa zenye uwezo kubeba watu zaidi ya 10,000, na sio hivyo tu, kikubwa zaidi kwenye venue ambazo ni kubwa nje ya Afrika, anazungumzia upande wa Uingereza, London, Paris Ufaransa, Switzerland na kadhalika. And kwa sasa Burna Boy kutokea Afrika amechukua mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na historia aliyoiandika kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kwa mara ya kwanza kuperform kama one man artist kwenye uwanja mkubwa. Hii ni Endo Arena itwayo Madison Square Garden MSG iliyopo New York nchini Marekani, na kama ambavyo mara kadhaa nilikuwa nikikwambia tangu mwezi Disemba atangaze rasmi ya kuwa anaenda kufanya performance April 28 siku ya jana. Masikio na macho ya wengi walikuwa wakitamani kuona ni nini ambacho atakifanya msanii huyu, lakini imekuwa kweli. Usiku wa kuamkia hii leo msanii huyu ameweza kuweka historia hiyo ya kusold out venue hii yenye uwezo kubeba zaidi ya watu 20,700. So amekuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kufanya performance pale, lakini kama lead artist, na sio hivyo tu, msanii wa kwanza kutokea Afrika kufanya performance na kusold out idadi hii kubwa ya watu zaidi ya 20,700. Na sio hivyo tu, msanii Burna Boy usiku wa kuamkia hii leo, ukiachana historia hiyo ya kuweka rekodi hii kubwa ya msanii kutokea Afrika kufanya makubwa Madison Square Garden, anakaa kwenye meza moja na Michael Jackson, marehemu huyu, Elvis Presley, The Beatles, Adele, Rihanna, Jay-Z, Justin Bieber pamoja na Mariah Carey, wasanii pekee ulimwenguni ambao tayari walikwisha kuweka rekodi mara kadhaa kwa kufanya performance New York, Madison Square na kusold out uwanja huo. Unatajwa kuwa kwa nchini Marekani ndio uwanja ambao umekuwa ni mgumu sana kwa mastaa mbalimbali hata nchini Marekani kusold out. Yaani unakuta msanii sawa anaweza kufanya performance, lakini kujaza, yani kusold out tickets zote inakuwa ni ngumu. So kwa wasanii hao ambao nimekutajia kama Jay-Z, Rihanna, Mariah Carey, Adele, Justin Bieber, The Beatles, marehemu Michael Jackson na Burna Boy pia ameweza kukaa hapa kama miongoni mwa wasanii wachache ambao tayari wameweka historia kwenye uwanja huo. Sasa kabla ya msanii Burna Boy kufanya performance hii kubwa, naweza kusema tayari alikuwa amekwisha kuwapa alert ama kuwathibitisha mashabiki ya kuwa ana uwezo wa kusold out uwanja huu kutokana tu na mapokezi ambayo alikuwa akiyapokea kwenye matamasha mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya back to back kwenye mataifa mbalimbali, Ufaransa na Uingereza. Before Madison Square tayari Burna Boy kwenye matamasha makubwa ambayo tayari alikuwa amekwisha kuyafanya ni pamoja na Arena kwenye venue hii ni Endo Arena inaitwa 3 Arena, alisold out watu 13,000. Geneva Arena ilikuwa na uwezo kubeba watu 9,500. Uswiz akasold out. Zugodome pia pale pale Uswiz yenye uwezo kubeba watu zaidi ya 16,000 alisold out. Kuna venue ambayo alijaza mara mbili kwa mwaka 2021 mwishoni na mapema kabisa mwezi Februari mwaka 2022 unaitwa Accor Arena Paris Ufaransa. Huu ni uwanja ambao una uwezo kubeba watu 20,300. So jamaa kama sold out mara mbili. Hii haikutengeneza kabisa wasiwasi wowote kwa kile ambacho angekifanya kwa siku ya jana, na kama ambavyo unaona kupitia video hizi, hiki ndicho kitu ambacho mashabiki walikuwa wakitaka kukiona, wale ambao kupata nafasi ya kuhudhuria. Na ukumbuke hii ni kwa mara kwanza msanii Burna Boy alikuwa akifanya performance na tukio zima kwenda live kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, kama ambavyo YouTube walimuomba kufanya hivyo, na ilikuwa ni kuwapa tu nafasi mashabiki zake kwenye mataifa mbalimbali kuweza kumshuhudia ule ukubwa wa msanii huyu, uwezo wa kufanya performance, lakini pia hadhi ya tamasha lenyewe, kwa sababu uhakika ulikuwepo tayari, tickets zote zilikuwa zimekwisha malizika kabla ya tamasha lenyewe kufanyika, so hakukuwa na ubaya wote. Na mpaka nakupatia taarifa hii tayari watu zaidi ya 140,000 wamekwisha kutazama live on YouTube ya msanii Burna Boy kwa kile ambacho alikifanya kwenye performance. Masaa kadhaa kabla msanii Burna Boy kufanya performance Madison Square Garden, kupitia Twitter alithibitisha kwamba hana ugeni wa kufanya performance New York nchini Marekani, lakini hii ni katika engo nyingine kabisa ya ukubwa wa msanii huyu, kwani before hapo alikwisha kufanya matamasha kwenye venue mbalimbali ambazo zilikuwa zina uwezo wa kubeba capacity ndogo sana, yani mashabiki wachache sana, kabla ya Madison Square Endo Arena hii ambayo ina uwezo wa kubeba zaidi ya watu 20,700. Tayari Burna Boy alifanya performance kwenye venue inaitwa PlayStation Theater. Hii ni venue ambayo ilikuwa ina uwezo kubeba watu 2100 tu, so ali sold out sawa, lakini unaweza kuona utofauti wa Burna Boy wa mwaka 2017 na mwaka 2022. Lakini pia mwaka 2019 Burna Boy aliperform kwenye venue inaitwa Gramercy Theater. Hii ni venue ambayo ina uwezo wa kubeba watu 499. Hakuishia hapo. Mwaka 2019 akaperform kwenye venue inaitwa Apollo Theater. Hii ina uwezo wa kubeba watu 2100 pekee. So hakuna ugeni wowote kwa nchini Marekani kwa kufanya performance, lakini tazama hizi venue ambazo nakutajia za pale New York ambazo zilikuwa zina uwezo wa kubeba capacity ndogo sana, watu 2100, 2499, 1500, lakini kwa mara ya kwanza pale pale New York kwenye uwanja huu ambao una heshima kubwa kwa wasanii wa nchini Marekani na ulimwenguni kiujumla, ku sold out watu 20,700. Burna Boy yupo hapa. Tukirudi upande wa tamasha lenyewe ambavyo jamaa lilifanya, creativity zilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu tumekwisha kumuona kwenye matamasha mbalimbali, entrance ambazo amekuwa akizifanya, na wengi walidhani kwamba huenda angefanya makubwa kama ambayo aliyafanya O2 Arena London, Uingereza kwa mwaka jana, kuingia labda na kitu cha kupaa ama kwenye cage, lakini hapa alikuja na upekee kidogo. Kabla ya show yenyewe kufanyika, alionekana backstage na rapper mkongwe kutokea nchini Marekani Busta Rhymes, kama kwa anapiga story hivi na kuelekea sasa kwanza kwa tamasha lenyewe. Kwanza kulikuwa kuna DJs ambao walikuwa wanapiga mixing, wana hype, mashabiki walikuwa wana enjoy sana kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea, and then Busta Rhymes akapanda on stage akapiga intro. Kwanza akawashukuru mashabiki wa Nigeria, akasema kwamba ni zaidi ya mara mbili amekwisha kuhudhuria nchini Nigeria hapa Afrika, na amekuwa akivutiwa na kupenda ukarimu wa Nigeria, ni kitu ambacho kwake hatokisahau katika maisha yake. Na hakuishia hapo, akasema anayezungumza hapa ni Busta Rhymes, rapper kutokea nchini Marekani, na sipo hapa kujizungumzia mimi, nipo hapa kwa ajili ya msanii Burna Boy. So unaweza kuona the way ambavyo love aliyoionyesha msanii Busta Rhymes, rapper huyu kutokea nchini Marekani, kwa msanii kutokea Afrika Burna Boy. So akaanza kumintroduce msanii Burna Boy kabla ya kupanda stage, akasema kabla ya Madison Square hii leo ambavyo anaweka historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuperform, lakini tayari alikuwa amekwisha kuonyesha ukubwa wake wa kufanya performance kwenye venue kubwa kama Paris, Ufaransa, hiyo nazungumzia Accor Arena, lakini sehemu mbalimbali pia kama O2 Arena London, Uingereza, na akasema now it's a time for Madison Square jamaa kufanya kitu. So mara baada tu ya kumintroduce, shangwe likaibuka kwa ukubwa sana kutokea kwa mashabiki ambao walikuwa wamehudhuria kumtazama Burna Boy akifanya performance na live band kama kawaida yake kwa zaidi ya masaa mawili, na ikawa hivyo. So mara baada tu ya Busta Rhymes kushuka, Youssou N'Dour, msanii huyu kutokea Senegal, ana ushikaji mkubwa sana na msanii Burna Boy, lakini pia tayari amekwisha kushirikiana kwenye kazi kadhaa. Akafanya intro kwa sekunde kadhaa tu, na kisha mara baada ya hapo ikapigwa main documentary inamhusisha, yani msanii Burna Boy anasikika, alafu kwenye zile TV screen ambazo zipo kwenye stage kuna baadhi ya matukio yakawa yana display, and then Burna Boy akamepanda sasa on stage, na hapo shughuli ikawa imeanza sasa kufanyika. Burna Boy, licha ukubwa wa tamasha hili, watu wengi walidhani kwamba angefanya zile surprise kwa kuwaleta baadhi ya wasanii labda kutokea Afrika, hasa kwa nchini Nigeria, kama ambavyo tulikuwa tumekwisha kuzoea kwa O2 Arena na baadhi ya matamasha makubwa ambayo wasanii wakubwa kwa nchini Nigeria wamekuwa wakiyafanya nje ya Afrika, basi watakuwa wanawavuta wasanii kutokea nchini kwao kama sehemu tu ya kuwapa experience, kukutana pia na mashabiki zao, kwa sababu ukiwa una fan base kubwa, sio tu kwamba wanashabikia muziki wako, pia kuna wasanii ambao huenda wangepata nafasi kama ambayo unao wewe, licha tu kwa dakika kadhaa, lakini wanakutana na mashabiki hawa ambao pia wanaofuatilia muziki wa wasanii husika. So Burna Boy ni kama alifanya uchoyo. Hili ni tamasha ambalo intro to outro alihusu mwenyewe, hakuna surprise guest ya artist maybe kutokea Afrika, Nigeria au Marekani, akamhusu yeye mwenyewe, na kitu kikubwa tu kwa uwezo wa kufanya performance, uwezo wa kulitawala jukwaa, uwezo wa kuimba na live band, uwezo wa kuwatawala mashabiki, nazungumzia crowd control, lakini hits ambazo amekuwa nazo kupitia album zote kama African Giant, Twice as Tall na zile solo projects ambazo amehusu, lakini pia remix single ambazo alijumuishwa, lakini hata zile features zote aliwashibisha mashabiki kwa maandalizi ambayo alikuwa ameandaa kwa zaidi ya masaa mawili kuhusu Madison Square.
So zilipigwa back to back hits, msanii Burna Boy always akiwa na live band kama ambavyo alikuwa amekwisha kufanya kwenye matamasha kadhaa tangu Space Drift Arena Tour ianze mwezi Agosti kwa mwaka 2021 mpaka ambapo siku ya jana ilifika Madison Square Garden. So alifanya hivyo pia. Jamaa ana bendi hii inaitwa The Outsiders Band na amekuwa nao kwa muda mrefu sana. Idadi ya wafanyakazi wake ni wakubwa sana wanapokuwa on stage, lakini pia wanapewa push na ndugu zake, mama yake, dada yake pia walikuwa backstage kuhakikisha mtoto anawaridhisha mashabiki zake kama ambavyo alikuwa amejipanga kwa muda mrefu sana. Kama nilivyokuambia, huenda msanii Burna Boy kwa sasa kwa muda mrefu mashabiki wanahitaji huduma yake ya kufanya performance zaidi, yani kutumbuiza kuliko kuachia kazi yote ya kimuziki, na hiki ndicho ambacho amekuwa akitudhihirishia, na hii ni kutokana tu na uwezo wa kufanya performance. Utakumbuka hivi karibuni alikuwa akijitapa sana Twitter ya kusema yeye ndo msanii pekee kutokea Afrika ambaye ameweka historia kuwa msanii pekee ambaye anaongozwa kwa kulipwa sana, licha ya kuwa kuweka hadharani kulipwa kwenye matamasha tu ama kwenye pia michongo mingine, lakini kwa wingi huu wa ufanyaji performance tena nje ya Afrika na kwenye indoor arenas kubwa kama hivi, huenda kawa anadhihirishia umma kwamba ni expensive artist kutokea Afrika kwa sasa. Kipindi ambacho pia alikuwa akifanya performance msanii huyu, kuna kipindi akawa hataki kuwachosha mashabiki zake upande wa muonekano, so akawa anashuka, anabadili mavazi, anarudi tena on stage, anafanya performance. Baada ya muda kadhaa anashuka, anabadili mavazi, anarudi tena on stage. Yote ya yote tu ni kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanakuwa hawamchoki upande wa muonekano msanii huyu. Kitu kingine, wakati ambapo msanii Burna Boy alikuwa akianza performance, takriban kazi nne tu akiwa amefanya, amezipiga na amezitumbuiza. Kuna moja shabiki wa kike alikuwa more energetic kumshuhudia msanii huyu mpaka ikafikia hatua akashindwa kujizuia, akaamua kuivua sidiria ama brazia na kisha kumrushia on stage Burna Boy, akaiokota afu akashow love, akaendelea kuperform. Kuna muda alikuwa akitumbuiza kwa kutumia mic ambayo ipo kwenye stand, so akaichukua ile sidiria akaizungushia kwenye mic, kisha akaperform kazi moja, na mara baada ya hapo kukawa kuna ukimya kidogo, akashukuru mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha lake, na sio hivyo tu, akamshukuru shabiki ambaye alimrushia brazia na kuonesha kama ni sehemu ya love. Kitu kingine cha mwisho ambacho pia ni kikubwa na ni positive kwa mashabiki ambao wanamfuatilia msanii Burna Boy ni kuwa wakati ambao alikuwa akifanya performance akathibitisha kuwa Julai 2 hii itakuwa ni tarehe ya kuzaliwa kwake, yani kumbukiza kuzaliwa kwake, ndio siku ambayo rasmi ataiachia albamu yake ambayo inaitwa Love Damn, na kuwa mashabiki wakae tayari, kwani kuna hits kibao ambazo zitapatikana kwenye album hii. Na kuishia hapo, akawa ameperform moja kati ya kazi ambayo itapatikana kwenye album hii. So kwa mara ya kwanza msanii Burna Boy kufanya performance na kisha kuwaonyesha mashabiki kazi moja ambayo pia kipindi ambacho alikuwa akiperform mashabiki wakavutiwa nayo, yani tayari wamekusha bless, huenda ikawa ni miongoni mwa album ambazo zitafanya vizuri kwa mwaka wa 2022 kuelekea mwaka 2023, na pia tukamzungumzia msanii Burna Boy katika engo nyingine. So Love Damn ndo album ya msanii Burna Boy ambayo So Love Damn ndo album ya msanii Burna Boy ambayo itatoka Julai 2 kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Na ukumbuke pia kipindi ambacho siku kadhaa kabla ya ufanyikaji wa tamasha hili alipokuwa akifanywa interview na Trevor Noah, alisema kuwa ataiachia album mpya mwaka wa 2022 katika siku ambayo mashabiki watakuwa wakimfurahia uwepo wake, ama akiwa anafurahia yeye mwenyewe uwepo wake wa kuwepo hapa ulimwenguni, na watu wakapredict ya kwamba huenda ni kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake. So hapo akawa ameconfirm rasmi. So haya ni matukio makubwa ambayo msanii Burna Boy kupitia Space Drift Arena Tour, One Space Drift ambayo ameifanya Madison Square Garden MSG ilihusu usiku wa kuamkia hii leo. Hii ilikuwa ni April 28, New York nchini Marekani. It's me and my GIANTMAN, Triple Session W Man. Hii hapa ni SNS.